Mtazamaji popote pale ulipo, wakati umefika wa mdahalo ambapo tulikuwa tunakuuliza hivi. Tunakuuliza, je, unapomsomesha mpenzi wako unapoteza ama unawekeza? Aha, na 39% wanasema kwamba unawekeza, 61% wanasema unapoteza kabisa.
Wow.
Tunapoteza nikisomesha mpenzi.
Hiyo kali eh.
Safari mama.
Sijui mimi nilisomeshwa na mume wangu hata nikamwacha na watoto Kitale, nikawa Nairobi miaka 4 mpaka nikamaliza. Sasa kwa upande wangu nafikiri nilimpatia faida, lakini nilipotaka kuongezea zaidi akaniambia imetosha, sasa siendelee kukaa na watoto. Lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tukiangalia upande mwingine, kwa yale ambayo nimekuwa nikiyaona ama zile kesi nimekuwa nikiletewa na watu, utakuta kwamba mwanamke amepelekwa sana, zile mimi nimepitia ni wanawake. Mwanamke anapelekwa mahali kwenda kusoma, kwa mfano kama ni teachers, ni teaching, anaenda teachers college, akishamaliza akianza walimu, ashapata mwenzake kule kule, anaanza kugeuka kugeuka mpaka baadaye itakuwa yule bwana hata muoa tena. Sijapitia mwanamke kulalamika amesomesha, lakini kwa wanawake kupata kwamba alisomeshwa na baadaye akamkataa yule bwana, nimepata. Lakini nasema kwamba ikiwa utaweza kumsaidia, kumsomesha, waweza kumsaidia. Lakini kumbuka mimi nimekuambia kwamba watoto pia niliwabakisha nyuma. Sasa nikisema hivi naimaanisha kwamba kuna mtu atakukubalia kubeba ule mzigo kwa sababu anajua kwamba kuna faida atakayoipata. Lakini sasa imekuwa ina shida. Sijui ni kule kwa pale watu wanaposomea ndio moyo unaenda unageuza mawazo, unapenda kitu kingine. Lakini kitambo ilikuwa kidogo iko na nafuu, lakini kwa sasa inaonekana kwamba ni kupoteza.
Mkala, inakuwaje 61% wanasema kwamba tunapoteza?
Wamepoteza imani. Manake wamesikia hizi kesi, na hizi kesi wajua unavyozisikia ndio zinakutia uoga.
Imani.
Manake kile ukisikiza mwenzako aliyewahi kusomesha unasikia hasemi mambo mazuri. Unaona? Sasa ndio maana unashtuka. Mimi kuna bwana mmoja nilimfahamu na ni kasisi. Lakini yeye kwa sababu ni kasisi, unajua pia kupitia kanisa na kipato chake ambacho anapata.
Naam.
Na kanisa lilikuwa ni lake. Kwa hivyo akamsaidia mkewe akapata degree, akamsaidia akapata masters. Lakini baada ya yule mke kupata masters tu ndio akaondoka pale nyumbani, akamwachia na watoto, mtoto wa kike yuko kama form 2, akamwachia na akaondoka tu. Na ana gari lake hapa Nairobi anapeleka na maisha yake, na ana mume mwingine ambaye amesoma kama yeye sasa pia ana masters. Unaona? Lakini huyu pastor yeye hana hata degree, lakini aliamua achampe nguvu yule mwanamke wake akijua itarudisha katika family. Na sasa kesi kama hizi ndio zinafanya watu kidogo kuvunjika ule moyo.
Sasa huyo ni mke, ni mwanamke ameolewa.
Mume alisomesha mke.
Si mwanamke ameolewa. Sasa unajua kuna wengine mpaka anaamua kusomesha mchumba. Sasa tukirudi kwa mwanamke ameolewa na huyu ni mchumba anayesomeshwa, sijui waliangalia kivipi kwa mchumba.
Mtofauti.
Maanake kwa mchumba atakapoenda, huyu ni mchumba bado
Hamjaoana.
hamjaoana. Lakini mtu amempenda kile kiasi cha kwamba anataka kumsaidia. Mimi kwa mtazamo wangu naona hivi, ikiwa umesaidiwa na mwenzako ukaenda ukasoma ukaona kwamba umegeuza mawazo, ukamwona kama huyu ni fukara, ushapata mwenzako, mregeshee haki yake. Kwa sababu haina, nasema kweli, mregeshee haki yake. Sioni ni kwa nini mwenzako akusomeshe alafu uende upate mwenzako uone kwamba huyu sasa simtaki na kwamba alikuwa amekusaidia. Wacha nikwambie Mkala, umecheka, lakini naona hili jambo kama linaweza kuwa na laana.
Nasikiza.
Maana unajua mtu anapojitolea kusomesha mwenzake amejinyima. Sasa umejinyima kabisa kwa sababu ya mwenzako.
Nakuelewa.
Akirudi ashageuza mawazo. Kama wataka kidogo Mwenyezi Mungu akukumbuke kile ulichopewa na mwenzako, basi mregeshe tu, hata kama ni kwa staili ile ambaye haelewi kama umeregesha, lakini regesha. Lakini kama ni kusaidiwa, wewe ni mchumba, uende utolewe pesa, alafu kesho waja na mzungu kama ule wimbo wa unaimbwa, akifika airport anakuta mtoto wa
Beba mtoto wa kichina.
Kuna bwana mmoja ashaye kuniambia akasema tulijadili hapa ya kwamba amesomesha mtoto wa kike, alafu yule mtoto wa kike ashafaulu,
Kichina.
Mke ama mchumba.
mchumba. Yule msichana akamwambia sasa mimi bana hisia zangu zinaniambia nisiolewe tena na wewe. Na najua ulinisomesha. Kwa hivyo tuketi tuagane, nikurudishie vipi pesa zako ulizotumia kunisomesha. Sasa huyu bwana akawa anauliza ni hii kesi ya handle vipi? Mimi nampenda, usi mambo ya pesa na kumsomesha. Unaona?
Wajua kuna jumbe hapa Mkala inasema kwamba Mke unapompeleka tuseme college, ule mke anayeenda katika hicho chuo kikuu tuseme ama ni university, sio mke ambaye atakayerudi. Ni watu wawili tofauti.
Kweli tofauti kabisa.
Na ni tofauti kwa nini? Maanake fikra zake si zile za kitambo, kidogo ameelimika. Kwa hivyo mimi nimeelimika, nitakaje na mtu ambaye hana elimu?
Lakini wacha nikwambie, ni kwa sababu tu ni kwa sababu sasa tu watu hawajui mapenzi ni nini.
Tutatukanana, tutapigana.
Hawajui pendo ni kitu gani. Kama ni mtu ambaye alikuwa anaelewa upendo ni nini, huwezi kuta kwamba mtu ameenda kaenda kageuza mawazo. Ni kama vile mimi husema, ikiwa umempenda mtu, ukimwona yule mtu amefika, utasikia tu mwili wako ukikwambia kwamba yule ninayempenda amefanya nini, amefika. Lakini kama kweli utasema kwamba huyu ninampenda, kisha useme kwamba okay, umeenda kusoma, umefika pale, umebadilisha paka na yale mawazo ya yule ambaye anayekusomesha, hilo penzi halikuwa penzi.
Bi Msafwari, kidogo tuchukue simu Mkala, tuchukue simu.
Lulu kidogo. No, sawa.
Hello. Naam, kidogo amepotea.
Waona mkioana, let's say mmeoana na mwanamke na wewe ni mwanamume.
Naam.
Mwanamume una degree na mwanamke amemaliza form 4.
Ama diploma.
Kitu kizuri ni kwamba lazima ujaribu umpe nguvu mwanamke. Lakini hichi kitu kisifanyike ni kama ambaye wewe unapeleka mtoto skuli. Unajua mtoto utamwambia hii apply college upate na uende na utalipa. Lakini lazima umfanye ahisi yale masomo ni kama mnapitia nyote wawili. Hivi utafanya vipi? Ni kwamba tutajinyima wewe ukasome. Kusudi nataka wewe pia uenuke kiuchumi. Kwa hivyo lazima tujinyime pamoja ndani ya nyumba. Lazima upande wa budget, sabuni za chooni tusahau. Waelewa, tutanunua sabuni tutaitumia mwaka mzima ama nusu mwaka, tutaibambanya. Chakula tutakula sukuma, tutakula kivikiviki. Kwa hivyo wewe pia uwe na wewe unakubali hii mipango. Sio kwamba nimekupeleka skuli alafu bado wataka kula kuku, wataka kula nyama, waelewa, wataka kuvaa vizuri. Lazima tujinyime pamoja. Sasa nitajihisi nimegharamika, lakini kwa kuwa na wewe pia wapitia dhiki kwa sababu huvai vile unavyotaka, huli vile unavyotaka, pia wewe unachangia hiyo elimu wewe kuipata. Hii Lulu ni kuepuka hivyo ulivyokuwa unasema ya kwamba mwenzako amesoma zaidi ya wewe, akirudi kutoka university anaona wewe si wa kiuniversity, sasa anaanza kuwa jeuri, akizungumza nawe tena una akili wewe, yaani umefikiria, yani ukaona utamke hivyo.
Wajua haya masomo ya kuendeleza ama masomo, hata kwa mfano tuchukulie tu mtoto ametoka primary wampeleka secondary, ameenda boarding, pale ndo kuna walimu. Akiwa mke yuko ndani, mmekaa labda ni ule girlfriend na boyfriend wa kwanza, ule rafiki wa kwanza. Sasa bado wako na ule wa kibe bado.
Bado.
Sasa pale atakapofika kule, atakapokwenda atakwenda kuta mambo tofauti. Asema mbona haya ni mazuri kuliko yale mbona walimu hapo wameshinda kibe bado.
Na walimu wengi.
Kumbe yale ya kibe bado yalikuwa ni ya nini? Ni ya kitoto. Sasa wakuta kwamba pale mtu anakwenda kupata werevu zaidi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yataka watu kupatana sana, lakini kuna kitu ambacho ningependa kukumbusha wasichana. Nataka kukumbusha watoto wote wale ambao mmepelekwa shule na wazazi wenu, soma, maliza. Hii elimu waweza kuifikisha mwisho, lakini hawa wanaume hawaishi wako.
Kwa hivyo usikimbilie kuolewa ati wewe ukasomeshwe na
Usikimbilie, nasema ukiwa kwenu tulia. Wajua kuna wengine yani mtoto anashikwa na ushawishi tu, yuko form 4 akili imemruka, ataka kufanya nini? Ataka kuolewa. Kule kuolewa hakuishi, lakini elimu waweza ukaikatiza. Kwa hivyo fanya bidii umalize kwenu. Ukishamaliza, ukishapata kama nicho kibarua, ndio utafute kitu mume. Maanake nimekuambia hivi leo, hata sasa hivi wanazaliwa.
Bi Msafwari, tuseme kama mwanamke tuseme hana uwezo, sina uwezo wa kusoma, naona nikiolewa na Mkala, Mkala atanisaidia.
Sioni saa hizi kama kuna kuolewa na mkala uende ukasaidiwe. Naona tu ni bidii ifanywe. Nasema ukweli kulingana na vile niko na experience ya haya mambo ya mapenzi bwana. Naona la uzuri, soma umalize. Na nataka nikuambie tena, waliosoma wakamaliza, heri anaelewa hata pesa ni nini, hata akiolewa anaelewa. Lakini kama wewe ulikatiza, alafu sasa kesho wewe na hao mabwana wa sasa wanaangalia mtu mwenye bidii. Nafikiri nikizungumza hivyo wanaume wote wananielewa. Mtu mwenye kujipa shughuli.
Naam.
Nafikiri unanipata Mkala.
Kabisa.
Ukikuwa ni wa kuketi utaogopwa. Hata wiki iliyopita nilizungumza kitu kama hichi, wengine wakakichukulia kwamba wale wanawake hawafanyi kazi. Bi Msafwari anasema kama hawapendi. Hakuna mtu asiyefanya kazi, ni wewe mwenyewe ujipe shughuli ufanye. Ukijipa shughuli utakuwa una kazi. Kwani kazi mpaka kuajiriwa? Waweza ukapika chapati, waweza ukapika mahamri, samaki pia ukawa wafanya kazi. Kule kuketi tu wakina mama wa sasa, kama utaamua tu utaketi tu kila kitu uletewe. Nataka nikufundishe, nikuambie kuna leo na kesho. Leo waweza kuwa wapata, kesho kakosekana. Kwa hivyo watoto mnaomsikiza, watoto wa kike wale ambao mnasomeshwa, Urithi ambao wazazi wanapatia watoto wao wa kike ni education.
Elimu. Elimu.
Huo ndio urithi.
Kwa hivyo hakuna kukimbilia kuolewa.
Ile uchungu, urithi, pokea urithi wako wa kwanza uliopewa na mzazi. Urongo kama kuna mashamba utasema mtoto ndampatia shamba fulani, nampatia nyumba fulani. Hakuna. Hawa wazazi wenyewe vile wako navyo wanajilea navyo wao wenyewe. Kwa hivyo urithi wa mwanamtoto wa kike ni elimu. Ukishapoteza huna chochote.
Alafu wajua pia tusione kama kusoma ndio mafanikio. Elewa, kusoma ni silaha nzuri ya kimaisha kupata mafanikio. Lakini kuna mtu hakusoma hivi sasa vizuri kama wewe, lakini ana mafanikio makubwa kukuliko. Ushanielewa? Kwa hivyo tukiwa tuko katika ndoa, ni mimi kama mume na wewe kama mke, ujaribu kutambua uwezo wangu na mimi nitambue uwezo wako.
Naam.
Unajua naweza nikaketi na wewe na nikakuona huyu kwa mambo ya fashion ni mzuri zaidi.
Kuna msichana
Kwa hivyo nikakupa uwezo wa kifedha uwe na saloon na upate biashara nzuri ya saloon na ukapata pesa na tukaendelea kama family.
basi nilikuwa nataka kutoa mfano. Msichana huyu ametokezea, amesoma vizuri, mwalimu wa secondary. Akampenda kijana tu wa kuimbisha kwaya kanisani. Akaulizwa na huyo pasta, lakini wewe mama na kisomo chako chote, huyu ni wa kufagia fagia hapa na kuimbisha kwaya? Akasema mimi nimempenda kwa sababu anamjua Mungu. Lakini hawa wa elimu pia nimewaona, lakini namchagua huyu huyu. Unajua alifanyaje?
Naam.
Wakaozwa harusi vizuri sana. Yule mama akaendelea akamtafutia yule bwana biashara ya kuuza makaa. Sasa zile pesa zinazopatwa na yule bwana za makaa na makunikuni nyingi kushinda zile za nini? Za walimu. Maisha poa kabisa. Kwa hivyo si mpaka uwe kwamba wewe utaajiriwa. Kujiajiri ni ujiajiri wewe mwenyewe. Nataka kukwambia ile pesa ya tomato ama ya sukuma na ya mwalimu haina tofauti. Ikiwekwa chini ni pesa. Kwa hivyo msikasirike manyumbani, amkeni mfanye kazi, muwe watu wa kufanya kazi. Si kwamba ati wewe ukae hata sadaka nisaidie, chochote kile nisaidie, utakuwa omba omba bwana.
Haya, natumai pia wamejifunza mambo matatu.
Wameelewa
Na Lulu, si vizuri ukashifu kazi ya mwenzako.
kabisa.
Ni vizuri umpe moyo katika kile kitu anachokifanya. Msifu. Tuseme kama yuauza tomato katika shamba lake, achukue Facebook upload picha ya shamba lake na tomato zake.
Msifu.
Mtu wa kwanza kukomenti iwezekane wewe, like, sema kazi nzuri mume wangu.
Like. Haya.
Yaani atajua kwamba uko naye. Uelewa? Lakini wewe kila saa sasa msomaji habari gani? Ndio ulikuwa usoma nini vile? Uelewa? Yaani haileti maana, mnakuwa maadui. Lazima akupe moyo, mpenzi wangu leo unasoma habari vizuri. Uelewa? Vitu kama hivyo.
Kama tunaonana, lakini maanake najua tuonane. Mtazamaji, leo kulikuwa na shamra shamra katika ukumbi wa BTL huko Tatu City baada ya mmoja wetu ambaye ni Winrose Wangui, mtangazaji wa Inooro TV, FM, Inooro TV na mpenzi wake Reuben Kivati walipoweza kufunga pingu za maisha hii leo, na tunawatakia kila laheri kutoka runinga ya Citizen.
Kweli mamangu we haki TV nakwambia za maisha haki. Kila laheri mpenzi wangu, watoto wetu kabisa.
Ni watoto wetu hawa Bi Msafwari.
Hata tulikuwa twende, lakini kazi zimetuzuia kwenda, lakini tukutakia kila laheri mpenzi wangu, uzae paka unizae na mimi.
Tunamtakia kila laheri. Mkala anasema harusi si happy birthday. Harusi si happy birthday.
Harusi si happy birthday. Pale ni kujifunga pale, ni pingu zile, na ndio maana zikaitwa pingu za maisha. Unajua afadhali zile pingu za gerezani ukiingia mlangoni zafunguliwa, lakini hizi watembea nazo.
Maisha. Lakini naona siku hizi zafunguliwa, wiki moja zishafunguliwa.
Ni pingu za maisha.
Lakini kwa Winrose tunajua mambo yatakuwa sawa.
Inatokea.
Hata kwenda mtoto mwenye heshima sana huyo.
Tunamwombea heri, tunamwombea heri.
Kila laheri mtazamaji.
Mungu ambariki.
Mtazamaji, hadi kufikia sasa tunasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa yake Maulana. Umekuwa nami Lulu Hassan.
Nami Bi Msafwari.
Mkala wa Mwambodze.
Kwa heri mtazamaji.